ZELENSKI akiendelea na harakati zake za kutafuta misaada, na sasa hivi ameomba ombi kubwa sana. Amewaomba Wamarekani wampe idhini ya kuweza kufanya uzalishaji wa Patriot mwenyewe pale katika nchi yake. Sasa uwezo bila shaka anao, lakini ombi hilo nadhani sio ombi rahisi, lakini pia Trump amekuwa hana interest sana na hivi vita sasa hivi.
Sidhani kama ana capability ya kuzalisha Patriot missiles. It's a very complicated missile ya kwanza. Ya pili, there is no way nitaona kwamba Marekani atamruhusu Ukraine azalishe Patriot missile kwa sababu Ukraine is very corrupt. Ni nchi ambayo ina ufisadi wa hali ya juu sana. Report kila kukicha zinatoka kuhusiana na corruption ya Ukraine. Kwa hiyo itakuwa ni sawasawa na kutoa siri zake za direct za Patriot missile. Kwa hiyo kwenye swala hilo sioni, lakini tangia lini ZELENSKI akaacha kuomba? Huwa anaomba kila ambacho anaamini anaweza akaomba. Hiyo ya kwanza. Ya pili, kuna usemi kwenye combat, wataalamu wa vita wanakuambia never bring a knife to a guns fight, usije na kisu kwenye vita vya bunduki, yaani utakuwa kitakachofuatia ni majanga. Na ndio hicho ambacho anakifanya Urusi. Urusi kwenye kupigana kwenye conventional war ambazo zinafuata misingi ya vita yuko vizuri na anazidi kushinda, na ukiangalia kwenye front line anazidi kutafuna maeneo slow but sure, taratibu. Ni war of attrition, watu huenda pia hawajui, washazoea shock and awe au blitzkrieg ambayo ni gains za haraka za muda mfupi, lakini Urusi ni master wa war of attrition ambaye anaenda taratibu, anatafuna, anapunguza casualty pande zote mbili, kwa sababu several times Putin ashasema kwamba at the end of the day baada ya hivi vita tutakaa tu na wa Ukraine, ni ndugu zetu, ni wenzetu. Kwa hiyo ya kwanza, lakini anapigana na kisu kwenye vita vya bunduki, kwa sababu nadhani kile kipindi cha mwisho mwisho ni almost mwaka au cha mwisho mwisho kuongelea hivi vita, nilisema kwamba kwenye vita, kwenye battlefield ya kawaida Ukraine ameshindwa, hana advantage. Kila siku Urusi anazidi kutafuta maeneo. Amekamatia sasa hivi zaidi ya asilimia 20 mpaka 25 ya maeneo ya Ukraine yako chini ya Urusi, na sidhani kama yatarudi regardless of maongezi ambayo yatakuja. Lakini Ukraine amebadilisha mbinu za vita, anacheza mchezo mchafu. He does not play by the rules. Ni sawasawa kwenye boxing inajulikana kwamba huruhusiwi kupiga chini ya mkanda. Sasa yeye anapiga kwenye mbupu huku, anapiga kwenye magoti, anajumlisha mateke. Yani sasa hivi he's not playing by the rules. Mfano kama basi hiyo ya watoto, maeneo mengine ya nani, lakini anapiga katika facilities ambazo sio za kijeshi na zinamsababishia maumivu makubwa sana Mrusi. Mrusi sasa hivi taarifa ambazo zipo ni kwamba anafikiria kwamba mafuta kwa Muhindi na sehemu zingine. Fikiria Mrusi ambaye ni mzalishaji wa mafuta, lakini yuko kwenye hati hati ya kuzalisha ya kuomba mafuta kwa sababu sehemu zake za mafuta zinashambuliwa sana na Ukraine. Ukraine anajua kwamba asilimia 50 ya uchumi wa Mrusi unatokana na mafuta. Kwa hiyo amekuwa na deal specifically na maeneo ya mafuta, kitu ambacho sio military targets, lakini anacheza mchezo mchafu. Kwa hiyo at the end of the day ukishinda umeshinda tu, watu wataangalia umepiga chini ya mkanda, umetumia goti, umetumia nini, aliyeshindwa akashindwa tu. Kwa hiyo nadhani kuna hatari kubwa sana, either Mrusi aamue kwamba kuna kwenye intelligence wanasema taking off the white gloves, kutoa gloves nyeupe zile na yaanze kucheza mchezo mchafu, au akiamua kucheza hivi ni then anajua maumivu ambayo atakutana nayo, na hii inamkosti sana Mrusi, kwa sababu ndani ya Urusi kuna hardliners ambao wamekuwa kwa muda mrefu sana wanamlaumu Putin kwamba anacheza shere, kwamba hayuko serious na hivi vita, kwamba anawalealea sana Ukraine, na ndo hayo matokeo yake ambayo tunaona. Na hata ukizingatia, unajua kuna heshima fulani hata kwenye World Cup kuna kipindi ambako kulikuwa kuna ceasefire katika baadhi ya sikukuu kwa sababu ya kuheshimu pande zote, kwa sababu ya kuheshimu ile uzito wa ile sikukuu. Kwa hiyo juzi kulivyokuwa kuna forum ya Putin iliyofanyika, Ukraine alishambulia, yani yote kumtia dosari Mrusi, na Mrusi amekuwa anasema kwamba Anasaidiwa na NATO na Marekani. Ukraine hawezi akafanya anachokifanya bila NATO na Marekani. Na taarifa ambazo zipo actually kuna kama watu wanakumbuka, kulikuwa kuna exchange wa yule basketball player wa Marekani ambaye alikamatwa na madawa ya kulevya bangi, wakabadilishana na mfungwa mmoja wa Kirusi. Yule mfungwa anaitwa Victor Bout, ambaye ni wanamuita Merchant of Death, au ni mtu ambaye alikuwa anauza silaha. Sasa juzi kwenye interview alikuwa anafanyiwa akasema, kuna njia mbili za kumaliza hivi vita. Kuna njia ya Trump kumaliza hivi vita kwa ahadi ambayo aliitoa Alaska walivyokutana kati ya Putin na Trump Alaska. Kuna ahadi ambazo alizitoa Trump kwa Urusi kwamba atamaliza hivi vita na ni kwa sababu yeye ndo anayemsupport. Tunajua intelligence, reconnaissance, surveillance yote inatoka kwa Western media. Ukraine hana hizo. Victor anasema kwamba Ukraine anategemea Starlink kwa mashambulizi yake yote, guidance, reconnaissance pamoja na kufanya mashambulizi yote anatumia Starlink kwa ajili ya mawasiliano, ambayo at the end of the day ni Marekani. Lakini Ukraine amekuja na mbinu ambayo anacheza mchezo mchafu na inamuumiza Mrusi. Kwa hiyo sijui wala sioni Urusi akiweza kusustain muda mrefu hivi. Unajua kadri vita ndio tulikuwa tangia mwanzo tulikuwa tunasema kwamba hakuna silaha wonder weapon. Ipe miezi 6 ndani ya battlefield, upande wa pili wataikuja na countermeasures. Nimetoka kusoma taarifa kwamba EU wameamua ku retire Storm Shadow, ikiwepo Uingereza, kwa sababu ya experience waliokutana nayo Ukraine, kwamba mwanzo ilikuwa na madhara, lakini Urusi wameweza kucount kuja na countermeasure, wameisoma sasa hivi wanaitungua kirahisi Storm Shadow. Kwa hiyo wameamua kuiretire, lakini kuna vitu kama ATACMS na zingineo. Mwanzo wa vita kulikuwa kuna Bayraktar ambazo za Mturuki zilikuwa very effective, lakini at the end of the day sasa hivi haziko kabisa kwenye game. Kulikuwa kuna drones ambazo zimetumika, kulikuwa kuna vifaru ambavyo vimetumika. Hakunaga wonder weapon. Kwa hiyo utakuja na weapon fulani, baada ya miezi 6 or less, upande wa pili watakuja na mfano Shahid drones. Sasa hivi Ukraine ameshakuja na countermeasures za kutungua Shahid drones. Imemchukua muda, lakini at least amekuja amedevelop hizo. Urusi wametoa drones za Shahid ambazo zinatumia jet propulsion, sio turboprop. Kwa hiyo na wao sasa ambazo ziko much more faster wamekuja na mbadala wake. Tunafahamu Israeli sasa hivi kwenye Iron Dome yake ameincorporate laser ambayo itaanza kutumika kwa sababu ya kucounter baadhi ya mashambulizi ambayo yanatoka kwa maadui wake, iwe ni Hezbollah, iwe ni Iran, Houthi au wengineo. Kwa hiyo kwenye vita huwa kuna lakini ukiacha kwenye vifaa vile huwa kuna mbinu. Kwa hiyo utakuja na mbinu fulani ambayo itakuwa effective, lakini upande wa pili wana watu ambao ni ma-strategist, ambao ni wataalamu. Lazima watatafuta vulnerability, watatafuta njia ya kuicounter, watatafuta njia ya kuidefeat. Kwa hiyo Ukraine amekuja na mbinu ambayo sasa hivi ni mchezo mchafu, ni kuumiza maeneo ambayo yanamuumiza Mrusi. Na Mrusi cannot take this. Because at the end of the day, the biggest country, the largest country in the world, nchi ambayo ni kubwa zaidi ni Urusi. Huwezi ukailinda. Kwa hiyo maumivu yatakuwa ni makubwa sana, na nadhani Ukraine sasa hivi kwenye haya mashambulizi yeye amekuwa anasababisha madhara makubwa sana. Na hizi anachokifanya Mrusi sasa hivi kama hii shambulio aliyofanya ni retaliatory, ambayo ni kuna reactive na proactive. Sasa hivi anakuwa reactive, ndiyo inasababisha madhara, lakini nimesema kwenye drone warfare namba 1 ni Mrusi sasa hivi, namba 2 ni Ukraine, namba 3 ni Iran, namba 4 ni Mchina na namba 5 ni Marekani. Kwa hiyo Ukraine yuko very effective kwenye drone warfare kiasi kwamba sasa hivi yeye ndo anawauzia au anaitumia kama leverage kwa nchi za Ulaya na nchi za Marekani kwamba sisi tuna information hii, tuna know how hii, kwa hiyo mkiitaka hii kuna vitu ambavyo inabidi mtupe. Imekuwa ni leverage kwake kwa sababu he's very good kwenye hicho, na anakutana na watu ambao ni wabobezi, watu kama kina Lancet na drones zingine ambazo ziko very effective hivi. Kwa hiyo Mrusi ana Victor Bout anasema tuna options.
Actually kwamba ndani ya Urusi ngazi za juu wako kwenye kufikiria kitu ambacho kinaitwa decapitation strike, na ninaamini mtu pekee ambaye anazuia decapitation strike ni Mrusi, ni Putin. Putin amekuwa very soft na tunafahamu, yani ukienda tangia speech yake ambayo ilikuwa very iconic kwenye Munich Security Council 2007, alipiga bonge moja ya speech akaongelea all the way back kuanzia kina Gorbachev walivyomwahidi not an inch kwamba hawatosogea, lakini expansion ya NATO imekuwa ikienda ikienda, phases, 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 na hiyo ni moja ya sababu ambayo ilitrigger hivi vita, ni kwamba Ukraine walikuwa wamepitisha kwenye mswada wao kwamba wanataka kujiunga NATO, lakini pia kulikuwa kuna labs ambazo nakumbuka niliziongelea hizi labs mwaka wa kwanza kabisa mwanzo wa hivi vita, na imekuja kuwa imethibitishwa. Fuse tunaenda kwa muda. Tulsi Gabbard ambayo ndo Director of National Intelligence wa Marekani na mtu ambaye hajui cheo hicho, CIA, NSA, FBI, Marshals na wengine wote wako chini yake yeye. National Director for Intelligence wako chini ya Tulsi Gabbard. Amejiuzulu, lakini kabla ya kujiuzulu amedeclassify, ameweka wazi kwamba Marekani ni kweli walikuwa wana fund biological labs, laboratory au maabara za kibiolojia ambazo zinatengeneza silaha za kibiolojia, na hizi tuliongelea tangia mwanzo. Nakumbuka nilikava mwanzo, lakini kipindi kile watu walikuwa ni ngumu kuelewa. Kwa hiyo lazima tuelewe kwamba Mrusi ana options. Kama atataka kutumia manati kwenye vita vya upanga au anataka kutumia upanga kwenye vita vya bunduki, then Mrusi atamsababishia madhara makubwa sana, na sioni hicho kitu Mrusi akikientertain kwa muda mrefu sana. Kwa hiyo let's wait and see, lakini nadhani tunaweza tukaona shift kubwa kwenye jinsi ambavyo Urusi atapigana kuanzia sasa hivi, na huenda kukawa kuna mashambulizi ambayo yako very effective. Unajua, kuwa na capability ni kitu kimoja, naamini capability hiyo Urusi anayo, lakini kuna wanajeshi ambao kazi yao ni kutekeleza, wanajeshi wana intelijensia, kutekeleza maelekezo ya kijeshi na ya kiintelijensia, lakini juu yao kuna political leaders ambao ndo wanachaguliwa na watu. Hawa ndo uwaga wanawaongoza hawa wanajeshi na wanaintelijensia na taasisi zingine. Kwa hiyo Putin naamini ndo ambaye amekuwa lenient na anazuia hizi hatua zisichukuliwe. Tunajua kwamba viongozi wengi sana wamekuwa assassinated wa Kirusi na SBU ya Ukraine wengi sana, na juzi Putin katoka kwenda kwenye msiba wa mmoja tu hapa. Kwa hiyo it's either Urusi abadilishe mbinu zake, la sivyo sasa hivi Ukraine anamuumiza maumivu ambayo they are not sustainable, haiwezi kuvumilika. Kwa hiyo game linavyoenda sasa hivi Ukraine hajali sheria, kama ni kupiga chini ya mkanda, kama ni kupiga kwenye paja, kama ni kutumia kiti. Nadhani watu tunafahamu ile wrestling ile, utashangaa ameingia na kiti kampiga, wengine wamechangia. Huo ndio mchezo ambao upo. Kwa hiyo Urusi he has a choice, lakini muda hauko upande wake.
Mwanafuse, hongera sana na asante kuitazama video hii, ila bado kuna video nyingine nyingi sana za wewe kutazama, kufunguka na kuongeza ujuzi. Hapa YouTube channel ya DJSMA255 kuna video nyingine aina nyingi. Ingia kwenye playlist, uchague mada inayokuvutia kuanzia military, tech, intelligence, X-Files, adventure, historia, afya. Fuse by DJ Sma inakuletea yale ambayo huyasikii kirahisi, ila yana umuhimu sana kwenye maisha yetu. Link za video zote za Fuse huwekwa kwenye WhatsApp channel ya Fuse by DJ Sma. Ili kupata link za video za Fuse kwa wepesi, scan hii QR code na usubscribe kwenye channel, au tuma ujumbe wa text wa WhatsApp kwenda 0764124124. Andika niunge na utapokea ujumbe automatic wenye link ambayo ukibonyeza link hiyo inakupeleka kwenye channel na una subscribe. Namba hii haipokei simu, sio ya WhatsApp, sio ya kawaida. Social media zote natumia DJSMA255. Asante kwa kutazama, asante kwa kuamini, Asante kwa kuwa sehemu ya safari hii. Share na wengine wafaidike. Fuse Facts and Logic. Fuse by DJ Sma inawezeshwa na wewe mwana Fuse. Sapoti yako inasaidia gharama za kiuendeshaji. Tuma mchango wako kwa namba +255 0764 124 124. Inapokea miamala yote ya ndani na nje ya Tanzania. DJ Sma, One Love.
DJ Sma.
Video hii imelenga kwa madhumuni ya kielimu na kuhamasisha fikra za kina. Tunakuza majadiliano ya wazi, lakini wafuatiliaji wote ninatarajia kushiriki kwa heshima. Tafadhali epuka maneno ya chuki, ubaguzi, mashambulizi binafsi au aina yoyote ya vurugu. Tuchangie katika kuunda mazingira salama ya kujifunza na majadiliano yenye tija. Disclaimer. This video is intended for educational purpose and to encourage critical thinking. We promote open discussions, but all viewers are expected to engage respectfully. Please avoid hate speech, discrimination, personal attacks, or any form of violence. Let's create a safe space for learning and constructive dialogue.